Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku ya pekee kwetu ambapo tunaenda katika misingi yetu mikubwa tulio nayo katika huduma, misingi ya upendo. Leo tutaenda kuwaona watoto yatima katika kituo kilichopo kule Chamazi Mbagala. Ni moja ya vituo ambavyo huduma imekuwa ikijihusisha navyo kwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Tuko vijana, wa baba, wa mama ambao tutaondoka muda sio mrefu kuanza safari ya kuelekea Mbagala. Tunashukuru Mungu, tunaomba tuende pamoja katika safari hii. Tutakuwa na stop moja pale Mbagala rangi tatu ambako tutanunua mahitaji mbalimbali ya vyakula: mchele, unga wa sembe, mafuta ya kula, sabuni, deto na kadhalika, kulingana na namna ambavyo Mungu ametujalia. Kwa hiyo tuelekee pamoja sasa katika safari hii ambayo ni sehemu kubwa ya huduma yetu, na furahi pamoja na sisi, na naamini mnavyoangalia Mungu atakupa neema ya kuendelea kujifunza katika jina la Yesu.
King is coming. Every eye will see him. I say the King is coming. Every eye will see him. Hey, the grave is empty. Every eye will see him. Oh, the tomb is empty. And every eye will see him.
Na wale wenzangu ambao nimeandamana nao ambao ni mara ya kwanza, hiki ndio kituo cha watoto yatima Mbagala Chamazi ambacho tumekuwa karibu nao kwa muda mrefu sasa. Na tunashukuru kwamba mmepata nafasi wengi ya kuweza kufika. Sisi kama huduma tumekuwa marafiki wa hiki kituo kwa muda mrefu. Tunawafahamu kwa muda mrefu na tunashukuru huwa tunawasiliana sana na mama hapa na uongozi wa hapa, na kama nilivyowaambia, mama alimtumia ujumbe kwamba wana njaa. Na sasa sisi kama marafiki zao tukaona tuje tuwaone, tukaitika wito huu haraka, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo nawashukuru wenzangu ambao tunaandamana na timu kubwa ya vijana. Nawashukuru pia watoto, tumeweza kufika, tumewakuta. Naamini kuna ambao wametoka shuleni. Wangapi wametoka shuleni? Wamerudi? Au wote? Wote. Wote mnasoma. Ile chekechea yenu iko hapa tena mama?
Hapana.
Mmeondoa?
Walichukuliwa na masista wanapelekwa na kurudishwa, masista wa Mkombozi.
Hakurudishwa. Okay. Ya kufika tena na kuonana na watoto wetu siku ya leo. Tunakushukuru kuanzia asubuhi umekuwa pamoja na sisi, umetembea na sisi hata katika changamoto tuliokuwa nayo ya mvua. Asante kwa kutupa neema ya kufika mahali hapa. Asante kwa ajili ya wenyeji wetu waliotupokea ili kuweza kukutana na watoto wetu wapendwa. Mungu tunakushukuru. Tunaomba rehema na neema zako zitufunike kwa muda huu mfupi tulio pamoja na wenzetu mahali hapa. Tunaomba upendo wako ukapate kwenda kutamalaki katikati yetu. Asante kwa kila kitu ambacho unakitenda na asante kwa yote ambayo Mungu umeendelea kututendea. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema, pengine tutakwenda moja kwa moja katika kuitika wito wetu wa kwamba kuna njaa hapa. Tuliwaletea chakula kidogo kikubwa eh? Mmeshakiona. Basi tunashukuru kwa sababu mna imani kikubwa.
Kwa hiyo tutaomba kwanza ninyi mtakaa hivyo hivyo, wale vijana waliokuja nao tutaweka hii chakula, tutaweka mahali hapa, tutapata nafasi ya kuomba, mama atasema neno, tutawakabidhi, tutafunga. Wakati kabla hatujatoka pale Mbagala tulisema pia tuwanunulie biskuti, maana sio kawaida sisi tunawaletea kile cha kupika huko. Tutawapa na biskuti ambazo tuliweza kununua pale basi, alafu tutaagana, maana tumeambiwa tusikaekae na ninyi sana, tusiwashikeshike mikono, si mnajua eh? Kwa hiyo tunachukua pia tahadhari. Kwa hiyo wakati huu naomba vijana
Na kwa niaba ya uongozi tungependa kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya familia ya Victor na ndugu zake na marafiki zake. Tumekuwa naye mara kwa mara, ametusaidia mpaka sasa hivi bado anazidi kutusaidia. Tunasema Mungu ambariki sana. Nadhani alikotutoa ni mbali, nadhani nasikia tangu anafanya kazi TRA alikuwa kimbilio letu, hata ada za wanafunzi alikuwa anatulisha, nguo za sikukuu kulikuja kuna ambao hawajapata, yeye alikuwa anazitoa bila kupinga. Kwa hiyo hata jinsi mlivyotuma salamu aliweza kujibu kwa haraka sana. Namwombea kwa Mungu ambariki na awabariki wote mliokuja nao. Asanteni sana.
nikiwa mimi kama Victor, lakini sasa hivi tufanye chochote tena, tunafanya kama huduma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hivi vyote ambavyo mnaviona vimetoka kwenye huduma ya Nuru Angavu, ambayo nadhani una deni la kuwaleta hapa Victor. Kwa hiyo basi huduma hii tuna katibu na mimi mtendaji mkuu wa vitu vingi, na karibu useme jambo.
Basi nashukuru mtumishi, mama na familia ya hapa. Pia tunawashukuru watoto, tunawashukuru kwa upendo, kwa kuweza kutupokea na sisi kama familia ya Wananuru. Sisi tunawapenda na tunajua kwamba Mungu anawapenda zaidi. Mimi sina mengi ya kusema, ila nawashukuru tu kwa kutupokea na kukubali kile kidogo ambacho Mungu ametuwezesha kukileta. Kwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Amina.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kufahamu kituo chenu, tumekuja kuangalia na tutakuwa pamoja na nyie. Tunaomba ushirikiano wenu.
Tupo darasa 6 na kwa niaba ya watoto wenzangu tunasema asante kwa yote mlichotuleta, tunakiona kidogo, lakini sisi tunashukuru na Mungu awabariki pale mlipotoa
Ndivyo Mungu anavyotuelekeza. Tunajaribu kutii, tunatamani tungeweza kutii zaidi, na tunataka kuambia kwamba tunawapenda na msiache kuwapenda wengine. Ninyi kwa ninyi mpendane, na kadiri mnavyokuwa pia muishi kwa upendo na mahali popote mtakapokuwa, si ndio? Mungu ni upendo, anataka sisi sote tupendane. Tunataka kuwaombea ulinzi wa Mungu. Mungu aendelee kuwatunza mahali hapa, wale wanaosoma na ninyi wote wanasoma katika level mbalimbali. Mungu awape nguvu na awafanikishe kwenye maisha yenu. Amina. Kwa hiyo tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ndiye uliyeweka vitu vyote vikawa. Ndivyo Mungu anavyotuelekeza. Tunajaribu kutii, tunatamani tungeweza kutii zaidi, na tunataka kuambia kwamba tunawapenda na msiache kuwapenda wengine. Ninyi kwa ninyi mpendane, na kadiri mnavyokuwa pia muishi kwa upendo na mahali popote mtakapokuwa, si ndio? Mungu ni upendo, anataka sisi sote tupendane. Tunataka kuwaombea ulinzi wa Mungu. Mungu aendelee kuwatunza mahali hapa, wale wanaosoma na ninyi wote wanasoma katika level mbalimbali. Mungu awape nguvu na awafanikishe kwenye maisha yenu. Amina. Kwa hiyo tuombe. Mwenyezi Mungu,